Habari nikumbushe tu usisahau kugusa neno subscribe hapa chini lenye rangi nyeusi ama nyekundu ili kuendelea kupata habari zetu kwa haraka, hususan zile zinazohusiana na masuala ya elimu ya afya, lakini pia michezo na burudani. Na hakuna ambaye halifahamu sakata la FEISAL Salum Fei Toto Zanzibar Finest na klabu yake ya Dar es Salaam Young Africans, ama unaweza kusema wananchi, swala lile la kuvunja mkataba wake, na limekuwa likizua sura mpya kila uchao. Shauri lake limekuwa likisikilizwa mara kwa mara katika mahakama na bado klabu ya Yanga wamekuwa na haki zaidi katika mkataba huo kisheria, hivyo limekuwa gumu kwa FEISAL Salum. Na baada ya mambo yote hayo kutokea kwa mkataba huo, FEISAL Salum amekuwa mbele ya wananchi Tanzania bara pamoja na visiwani ili kuweza kuongea nao kwa maneno ambayo ameandika yeye. Na Feisal anasema hivi: ndugu zangu wa Tanzania na familia yote ya soka kwa bara na visiwani, mimi kijana wenu ambaye kwa miaka yote nimekuwa na nidhamu nje na ndani ya uwanja, na kwa dhati nimeitumikia klabu ya Yanga na timu ya taifa Tanzania na Zanzibar Heroes. Utiifu wangu umekuwa shubiri ya maisha yangu ya soka. Nimevumilia, nimeshindwa. Sitamani tena na mama yangu kutukanwa. TFF imeshindwa kunisaidia kupata haki yangu na kuvunja mkataba na Yanga. Hivyo nimeamua kwenda mahakama ya michezo CAS. Nahitaji mchango wa kila Mtanzania mpenda haki na maendeleo ya wachezaji wa Kitanzania ambao wamekuwa kimya na uoga juu ya maslahi, heshima na haki zao. Naomba unichangie kadiri utakavyoweza ili niweze kupata pesa ya kulipia gharama za kufungua jalada la kesi yangu CAS, ili kupata haki yangu ya kuondoka Yanga kwa kuvunja mkataba. Tafadhali naomba unichangie ili nipate haki yangu itakayoniwezesha kutumikia kipaji changu na timu za taifa Tanzania na Zanzibar katika namna tofauti kwa manufaa yangu na taifa. Shangazi Fatma Karume na wanasheria wengine watafanya kazi bure. Unaweza kulipia kwa lipa namba ambayo ameiandika FEISAL Salum, lakini pia akamaliza kwa kusema naomba mnichangie. Huyo ni Feisal ambaye swala lake hilo limekuwa gumu sana katika mahakama zikiongozwa na TFF kulingana na upande wa Yanga kuonekana kuwa na haki zaidi na mkataba huo. Na kauli ambayo ya mwisho kutoka klabu ya Yanga inasema kwamba Feisal yeye ni aidha afike wakae mezani waweze kuzungumzia maslahi yake na aweze kuboresha mkataba wake ili aendelee kuitumikia klabu, ama klabu ambayo inamtaka FEISAL Salum wafike wakae mezani waweze kuzungumzia namna ya kuweza kuvunja mkataba wake na aweze kuitumikia klabu hiyo inayomtaka. Hizo ndio option kubwa za klabu ya Yanga, lakini si hayo yote, Feisal hajafanya hayo na anasaka haki zaidi kwa kuona hajatendewa haki na kusonga mbele katika mahakama kubwa kabisa CAS ili aweze kupata haki yake ya kimkataba, mkataba uweze kuvunjwa. Na kufuatilia kesi hii zaidi na zaidi, endelea tu kutufuatilia na subscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa zaidi. Lakini pia kama unataka taarifa za kiafya uweze kupata elimu za magonjwa mbali mbali, lakini pia unaweza ukauliza, tembelea channel yetu, video hizo tayari tumeshaziweka na watu wanaendelea kujifunza. Endelea kuwa nasi, endelea kuwa nasi na kusihi jifunze mengi kupitia hapa, lakini pia michezo na burudani. Hapa ni nyumbani. Alamsiki.